Yeye arudishe faida ya nini? Yeye fala tu. Azae watoto wake wawili kwa hizo ndama zake sita. Basi mwage, mpige tipa.
Ate nange mwana wana machokumu gwakwe.
Wanamwagwa hawa.
Ate nange mwene.
Ndio maana wewe ukifika Dar es Salaam mkeo huwezi kuna naye daa. Kwa sababu umeona mke mlinzi wa mochwari kabisa. Uso umekunjana. Kazi kwa mchina pia hapokei. Ukimwangalia kama mganga agoi, mashavu ameteremka namna hii. Vipi kilimo? Kilimo mwanamke, namba za simu unaandika humu 0658 61 30.
Eti vipi kilimo? Baadaye umemsikia eti vipi kilimo?
Kilimo.
Namba za simu anaandika humu.
Namba za simu unaandika mwanamke alivyojikwachua. Amejikuna utasema anaandika ramani ya East Africa. Wakati mtoto atakuwa losheni.
Kwa namba za simu naandika kwa sababu kwa ajili mkono wake mkavu.
Family medicated, shavu lake liwe kama chapati ya makubeli.
Eti mzee, namba ya simu naandika kutokana na mkono wake mkavu umekomaa, hauna hata mafuta.
Namba ya simu andika, mkono mkavu kama papa. Kama papa. Alafu ndamba mke wa mtu. Huyu mke wa mtu au Phoenix ya mtu? Phoenix. Hujaoa mke, umeoa Phoenix. Mimi nawatesa wanawake, mimi naona. Naona wanawatesa kishenzi.
Wao wana relax vizuri barabarani.
Wana relax kishenzi kama hivi. Au vipi bwana? Leo hii mke saizi pinda mgongo leo, bendi ya Chipolopolo analima mtoto wa watu. Ukimwangalia baskeli anaendesha.
Yaani anaongea ni ya kweli kabisa.
Yeye anakunywa supu sasa atokomea vijiko.
Ukimwangalia ukimchora namba za simu kwenye mguu zinaandika. Bado ni mke wa mtu, wewe hujaolewa, wewe Phoenix ya mtu. Ondoka kwa huyu fala. Kaunde maisha kwingine. Kwani ukizaa na mume huyu mtoto wawili, huyu watoto wawili, huyu watoto wawili, si unapima upepo? Baba.
Na chapati sasa hivi.
Mimi tena nina diploma. Na akili. Wewe pia ni katika hao wanaotesa wake zao. Pia watetea bunge. Pamoja. Mimi nataka mwanamke nikimshika nyama za umu, na nyama. Sio mwanamke wa skeletoni kama mimi anajenga standard gauge. Mimi sina nyama. Mwanamke pia hana nyama. Ajenga leli. Jiki linatakiwa liwe tandam. Mnenepeshe, jitahidi mke wangu, mbona huli? Una matatizo gani? Hulimi, ufanye nini? Sikupi kazi ya kuchunga mbuzi. Nenepa, mimi nile nyama nono. Umenielewa bwana? Wewe unakwenda nyumbani unashika mbavu tupu, umenunua boti la mtumba.
Bandalo katulia kama maji ya mtungini. Udadeki.
Hapo ukifika huko wananunua ghali huko.
Alafu ukifika Dar es Salaam ukiona mke wa mwenzio mwenye mzigo mawe spasingo watamani.
Bandalo katulia kama maji ya mtungini.
Wananunua ghali.
Watamani vipi wako umeshindwa kumtunza? Katunze wako atakuwa kama yule. Lakini hao kutunza hawawezi. Wasikia leo ndama utawapeleka. Ukisha
Moja ndio saluni yangu, sio huku kwingine. Mashine moja tu kwa watu 8 imekuwa katwa ng'olewa meno private. Sielewi mimi. Sasa sinaambia tutapulizana malazi ya bobwe. Fangasi za utosi hawaelewi. Masaluni hawajiongezi, waona kama saluni jambo rahisi. Wakati saluni ni wizara hii ya vinyozi na afya.
Sasa tuangalie afya zetu. Kwa njia moja nafika viwanja 6 jamani, vipi?
Afadhali hawa wengine wenye ulazi kuliko ni sisi wenye nywele zilizojaa na. Sasa itakuwa tupata tabu.
Ule Meru kasemaje?
Kule nyumbani tarakia na ambani, afadhali ukanyolewe na mkeo eti nyumbani kuliko ni mashine moja mko mtu 8 jamaa langu. Hii kitu inanishtua sana.
Hebu hizi saluni ziangaliwe jamani.
Hii iko barabara 11
Na imetulia.
Kila mtu na mashine yake hapa. Hakuna kupilizana degree. Kila mtu na degree yake.